Ni ule muda mwafaka sasa wa mezani. Tumemaliza kupika jikoni, sasa tuko mezani na yule mgeni wetu atuambie chakula leo anakipa rates gani. Karibu sana Lukamba.
Thank you so much kwa kutazama tu.
Ah,
Ukiangalia viazi hapa, viazi Ulaya hivi.
ah, eh.
Ukiangalia hapa kuna mahindi fulani hivi kama huwaga nakulaga sana nikiwaga nje tumesafiri. Hoteli zile
Ah, okay. Sasa leo unakula Twende Jikoni.
five stars ile.
Ah.
Kuku ukimuona unamuona kabisa kuku ametulia hivi, yani kuku fulani kama kwa vitu fulani hivi.
Ndo nilikuwa nawaambia watazamaji wa Twende Jikoni kwamba tunaendea kwenye msimu wa sikukuu, na unaonaje hii ikawa iko pale mezani kwenye meza ya Christmas pale?
Ah, kiukweli ni nzuri kwa muonekano na sijala, lakini kwa muonekano the way kilivyopikwa yani kinavutia vizuri zaidi.
Inavutia.
Na nafikiri tu change, tubadilishe. Watu washazoea sana pilau kila siku nini, au shazoea lazima vitu tofauti tofauti, weka hata muhindi kidogo unawekea hata vitu fulani.
Ah. Yani lazima tuwe vitu vile vitu ambavyo kidogo vya light. Karibu sana Lukamba.
Asante sana.
Hii ni Twende Jikoni na mimi ndo host wako kwa siku hii ya leo, na naitwa Zinat ama Chef Z.
Zina
Na leo nimekuandalia huyu kuku ni wa chungwa sasa.
kuku chungwa, mashallah.
Ehe, inaitwa orange roasted chicken. Hapa tuna hii wedges ya viazi, alafu pia kuna mahindi matama. Mahindi yalichemshwa alafu yakawa roasted na viazi kidogo. Kwa hiyo hapa leo tuko kula na kubadilishana mawili matatu.
Sawa sawa. Of course.
Watazamaji wengi wa Twende Jikoni hapa wanataka kujua vingi kutoka kwako Lukamba, na leo watavijulia kupitia hapa. Lakini naomba nikukumbushe tutakuwa tunakula huku tunazungumza.
Tunaongea.
Hapa tuna juisi ya nanasi, naweza nikakuwekea.
Of course na mimi kwenye kula huwa weakness yangu ya kwanza ni kula. Kwa hiyo kwenye kula naweza nikatoa siri nyingi sana.
Karibu sana. Wewe ni chakula gani unapenda?
Thank you.
What's your favorite? Yani ile ungepikiwa hapa.
Favorite kabisa mimi na hata kama nikiwa labda in case labda nikiwa kwenye mahusiano, nikiwa na hasira mwanamke akinipikia huwa na hasira zote zinaisha. Ni viazi Ulaya na kuku.
Kwa hapa nimekupatia leo.
Yani ni favorite yangu kabisa. Sio wakati for the first time nakwambia kabisa hiki ni chakula ambacho mimi huwa nakipenda sana. Napenda sana. Hata mahindi huwa napenda sana. Sana, yeah.
Okay. Kwa hiyo this is your favorite. Na chakula gani ambacho nikikupa jiko ndio hiyo viazi Ulaya?
Ni hivi hivi natoboa hivi hivi. Yani hivi.
Kwa basi leo tungeanza na wewe pale tukapika wote viazi.
Of course mimi ningekupikia kabisa. Tena ningekupikia mchemsho fulani hivi mmoja.
Na chakula gani ambacho hukipendi? Yaani ukipikiwa, sio kwamba huwezi kula lakini tu sio among of the list ya chakula ambacho unataka ule.
Mimi labda ukiweka sana karanga.
Karanga.
Yani chakula, yani mboga yote ukiweka karanga sana, mimi nakuwa ni ngumu kidogo kula kwa sababu mimi nimelelewa kwenye maisha ambayo sio mchaguzi.
Karibu.
Mamangu mimi alikuwa mkali sana. Kwa hiyo ulikuwa eti mambo ya kuchagua chakula tu, sili nakula unapigwa yani, kwa hiyo yani mimi sikuwa kwenye tabia ile ya kusema kwamba bana ni mchaguzi wa vyakula, no.
Na lazima ule.
Mimi nakula chakula chochote sana.
Ah, okay. Unamzungumziaje mwanamke ambaye hajui kupika?
Namuonaga ni wa hovyo sana. To be honest, mimi namuonaga mimi naona mwanamke akiwa hajui kupika anakuwa kama hajakamilika.
Kabisa kabisa. Sio kwamba utamfundisha.
Kwa nini yani unajua ni yani sijui inatafsirika vipi kwa sisi wa Afrika, hususan wa Afrika. Wa Afrika mwanamke sifa ya kwanza kabisa lazima ajue kupika.
Ajue kupika.
Lazima mwanamke akuonyeshe namna gani jiko. Unajua sisi wanaume sio tu kwamba eti unakuwa unampenda mwanamke tu kwa mapenzi sijui ni na nini. Yaani ni kwamba lazima awe na uwezo kujua kupika na kupikia.
Wa kuingia jikoni na kupika.
Siku na wewe umekaa unasema kwamba bwana unapigia, unajua kuna ile unapigia washikaji zako bwana. Bwana karibuni bwana Jumamosi nyumbani hapa. Muje ule. Sasa wanakuja vipi? Na maana wewe utakuwa huwezi kupata wageni familia hawezi kuja kwa sababu hajui kupika, wageni wanakuja wananunulia chips.
Na kwa haujui kupika. Sasa kwamba unampeleka akasomee kupika. Maana sasa hivi watu wanafundishwa pia kupika.
Atake.
Kama hataki.
Wasichana siku hizi hawataki sana. Wasichana siku hizi
Kuna ule msemo wanasema kwamba wasichana wanaoweka tips zile kucha refu hawajui kupika. Ni kweli?
hawajui unapika saa ngapi. To be honest, hawana muda. Yaani muda wao, muda wa kupika wanakuwa hawana kwa sababu wewe unakucha hivi. Au mwanaume wako amesema nisongee ugali, unausongaje hapo?
Sana songa kwa mwiko vile hivi.
Hivi. Kucha ni shetani. Haiwezekani. Haiwezekani. So watenge muda, watenge muda, watenge muda. Unakuwa unalalamika kila siku ndoa mbaya, sio ndoa mbaya.
Lakini ni wewe mwenyewe.
Ni wewe. Unakuta hata mtu yuko kwenye mahusiano yake hajawahi hata siku moja kuvunja ratiba yake kumpikia mwanaume. Mimi ninachokiamini, mwanamke akipoteza muda wake kukupikia, ni amekupikia kutoka kwenye moyo.
Sasa hapo hapo kuna ile Tuseme kama ni tabia sasa hivi ipo. So sasa hivi tuta zamani unakuta mwanamke ameolewa, afu akampikia mume wake chakula na mume wake anafika hali. Hapo nako unazungumziaje?
Huyo mwanaume huyo naye ni mpumbavu, kwa sababu wanaume wengi wanachokosea, wanataka kuchanganya maisha mawili kwa wakati mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ukishakuwa umeoa ni marufuku kula nje ya nyumba yako.
Mm.
Otherwise labda mke wako ameruhusu. Mke wangu ni hapa nilipo, nimekutana kwa rafiki yangu na njaa, naomba nipike.
Mm. Mm.
Lakini sasa watu wanaona kama ukisema vile, wanaona kama ni kujishusha kwa mwanamke, kama wewe sijui utaonekana kama ni lofa au kitu gani.
Naomba nipite nile. Mm. Mm. Mm.
Hapana. Lakini mwanamke hawezi kupoteza, kama nilivyokuambia, hawezi kupoteza muda wake kuingia jikoni akampikia mtu ambaye asimpenda.
Mm. Mm. Mm.
Akiingia amekupikia, ujue anakupenda, anathamini afya yako, anathamini vitu vingi.
Anakupenda na kukuthamini. Mm.
So na wewe mwenyewe unatakiwa uappreciate pale kwenye kile chakula mchokupikia mke wako ule.
Mm. Mm.
Pia ikipendeza zaidi unatakiwa usifie.
Mm. Mm. Hata kama kimezidi chumvi.
Unaelewa? Yaani shukrani, kwa sababu watu wengi wanakosa shukrani.
Mm.
Alafu utegemee eti mwanamke atakuwa anakupikia kila siku wakati wewe ukipikiwa gubu, chumvi, wewe kila siku una jema wewe mtu.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Sasa hii neno pia inakuwa ni mbaya zaidi sana.
Mm. Ah, okay. Tukirudi sasa kwenye masuala zima ya Lukamba kama Lukamba, tulikuwa tumeshakuzoea wewe kama photographer, lakini sasa hivi tunakuona umeingia kwenye tasnia ya mziki.
Yeah.
Ni nini kimetokea hapo, ama ni kitu gani ambacho kimekufanya kwenye photographer kabisa, photographing ukatoka kabisa kwenye hiyo engo ukaingia kwenye engo nyingine ya mziki?
Maisha.
Okay.
Unajua nafikiri watu wengi sana wanaona ni kitu cha ajabu sana.
Mm. Na leo tunataka tuweke clear hapa.
Struggle niloipambania kwenye kamera, nimepambania muda mrefu sana.
Mm. Mm. Mm.
Nimeumia sana kuitengeneza hiyo.
Mm-hmm.
Sana. Unajua mimi watu wanaonaga kama ndogo fulani katoka tu juzi, lakini nimeumia sana.
Mm.
Sana yani. Kwa hiyo inafika kuna muda ukiona ilipi unaachana nayo. For me lakini nimepambana sana kwenye nafasi yangu sana, nimeijenga sana, nimeikomalia sana, nimeinspire watu wengi sana.
Mm. Mm. Kuwa kwenye photography.
Na ya mengi niliokuwa
Na ulikuwa unapiga picha vizuri sana.
of course.
Mm.
Kuna muda ikifika unaona acha nibadilishe kwanza nafasi kwa hiyo nione, kwa sababu hata kwa kipindi kile ambacho nimetoka pale
Mm. Mm.
ningesema niendelee na hii fani yangu,
Mm.
sidhani kama ningetoboa sana mimi, kwa sababu uadui niliokuwa nao mimi na watu wengine,
Kama ungetoboa. Mm. Okay.
uadui ulikuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo ina maana nafasi ya kupenetrate ilikuwa ni ndogo sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaona kwa sasa hivi acha niingie kwenye muziki, nifanye muziki, lakini career yangu nitaifanya kwenye vitu vyangu mimi mwenyewe.
Uingie kwenye muziki. Mm.
Kwa sababu mimi nimesha shoot.
Mm.
Mimi kamera imetaka kunifunga mimi, kunipeka magereza.
Mm. Mm.
Yaani mimi nimeingia kinyongo tu ghafla, yani nimejikuta naingia kinyongo, naamua kuona bwana Mungu ngoja niache kwanza.
Mm.
Kwa sababu nime struggle almost karibia miezi 8 mahakamani, unajua.
Mm. Mm.
Mahakamani yani kesi yani nginja nginja kwenye sababu ya kamera hiyo hiyo.
Mm.
Alafu mwanangu tu mimi nimembless nini, mimi nimemwambia mimi kushuti kama milioni 6 kuendelea.
Mm.
Yeye akalalamika mwana, akaniambia bwana mimi ndugu yangu naoa na milioni 2.
Mm.
Imagine mimi naenda kumshuti mtu kwa milioni 2.
Kwa milioni 2, okay.
Lakini bado hapo hapo akatoa na hela nusu. Ni mwanangu ujue, sasa mimi siwezi kumwacha, unaelewa?
Mm.
Ni mwanangu hapo hapo akatoa hela nusu, akatoa 100 500,000, bado namdai 500,000.
Mm. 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 Mpaka sasa hivi anakutizama.
Na kaenda polisi kunishtaki. Kaenda polisi kunishtaki na kaenda kunifungulia mashtaka, yani nimemtishia kumuua.
Uh-uh.
Kwa kesi mahakamani miezi 8.
Mm.
Na anasimama kabisa, yuko serious kabisa, anasema yeye ana watoto, ana nini, ana nini, ana kila kitu.
Mm. Mm.
Yuko mkavu, yani unajua mimi nakutana na situation ambazo kile nikiangalia nasema huyu ni yeye au kuna tatizo limemkuta?
Mm. Mm.
Ni yeye amefuatilia. Na wako fresh tu baridi yani, umeelewa?
Okay.
So niliingia kinyongo, nikaingia kinyongo nikaona
Mm. Kwa photographing kama photographing kabisa sasa hivi umeiweka pembeni.
nimeweka pembeni kwa sasa hivi kwanza. Nani ni deal kwanza vitu vingine.
Mm.
Nitafanya.
Ukizunguka kwenye mtandao wa kijamii, tuseme kwamba wengi wa mashabiki zako wanasema kwamba yaani huku ulikoingia siko bora kule ulipokuwepo kwenye photography, huku umebadilika.
No.
Unazungumzaje hilo swala?
Before kabisa mimi nilikuwa mwigizaji.
Mm.
Mimi kamera sio eti kama eti nilikuwa ndo nimeamka tu eti from hapa, yani watoto wananiambia baba sio nini na nini kamera, no.
Mm. Mm.
Mimi mwanzoni nilikuwa naigiza sana.
Mm.
Nilipoingia kwenye kamera wakaniambia dogo umepotea.
Mm.
Dogo umepotea. Nikasema basi sawa. Si ndio kichwa changu kimesema nimepotea.
Mm.
basi mimi naamini kupotea kwa kichwa changu.
Kwa unafuata akili yako inavyokutuma.
Naishi kwa jinsi kichwa changu kinavyotaka mimi niishi, sio wewe, kwa sababu wewe una njia zako na mimi na njia zangu.
Mm. Mm.
So nilishikilia na nikaweza kusuccess. Mi almost karibia miaka hii napiga picha, anajulikana napiga picha kifesi, lakini mimi ndo nilikuwa nazifanya zile kazi.
Mm. Miwili. Mm. Mm.
So mimi huwa naamini, najiamini, nikiamuaga kitu kukifanya huwa naamua kukifanya.
Mm. Ufati mtu atakavyokushauri.
Sisikilizi mtu kwa sababu kila mtu, dada yangu, ana maisha yake.
Mm.
At the end of time mtu anayekuja anakwambia kwamba kuna hiki, anayekwambia bwana bora ile career yako, muulize lini wewe uliwahi kuja kunipa kazi ya photographer, videographer nikaacha kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Na wengine unakuta kabisa ni watu ambao wana akili zao watu wazima kabisa, ni wengine ni viongozi, wengine ni watu wakubwa.
Mm. Mm.
Mtu anakuja anakwambia ndogo, huko umeenda kupotea, mbona huko ulikuwa unafanya mambo yako, uliwahi kunipa kazi wewe?
Mm.
Uliwahi kuja hata siku moja ukaniambia bwana mdogo wangu, basi kazi ya maana hii hapa, hii kutokana na vile hii hapa, ili sasa nisiingie huku.
Mm. Mm.
Si unaelewa namna ya kumtoa mtu?
Mm.
Ukitaka kumtoa mtu sehemu moja sehemu nyingine, muonyeshe sehemu hii ina faida kuliko sehemu hii, ili mtu sasa hawezi kufanya.
Mm. Kuliko ile ambayo umeingia.
Sasa wewe hujawahi hata siku moja kunipa kazi, hujawahi kufanya nini, unaanza kunilaumu.
Mm.
Unanilaumu nini?
Mm.
Ningekuwa ni mtu ambaye nakufanyia kazi zako, ungesema hapo kweli unalaumu.
Mm. Mm.
Lakini wewe ni mtu tu ambaye ushauri bila kitu, ushauri bila ni sasa kila siku unamshauri mtu bila hela, ni ushauri wa nini sasa?
Mm. No.
Kila siku unampa mawazo tu. Unakaza kumpa mawazo, unajua wewe bora ungetengeneza hiyo kwa brand yako, ungefungua hiki ukaweka hiki.
Mm. Mm.
Wewe unajuaje kama hela sina wewe?
Mm.
Ushauri mwingi. Kwa mimi naangalia mimi na mimi kwa wakati huo unataka nini?
Mm. Mm.
Huyo ndo mimi.
Tukija kwenye swala zima la mziki ile ambao uko nalo sasa hivi. Ni miziki mingapi mpaka sasa hivi umeshaitoa?
Kama nane.
Na nyimbo gani ambayo imekutoa zaidi, yani Okay.
Boss. Boss ni nyimbo ambayo inaiti mpaka leo.
Mm.
Kuna wasanii unayojua wewe na wakubwa tu.
Mm.
Hiti zao wamepiga ngoma zao zote zimekufa, ila Boss bado inaendelea.
Boss bado inaendelea.
Na sio kama ni Tanzania hii,
Mm.
yani ni Afrika nzima.
Mm.
Unaelewa, Uturuki wapi, Zambia wapi, mimi natumia kila sehemu.
Mm.
Lakini watu wanashindwa ku appreciate kitu ambacho kinatokea.
Mm, kinatokea.
Yaani ingekuwa ni msanii mkubwa nyimbo yake inaondoka hivi, wangekuwa wanajiongelesha sana.
Mm.
Lakini ni watu ambao wanajua kabisa kwamba hii ngoma imeondoka, ngoma imeenda.
Mm.
Dogo, kuna dogo tukimvuta akikaa, kuna nafasi fanya akikaa, tutaenda tutaongeza nguvu, tutafanya vitu vingi zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini soko la Tanzania la wasanii limekaa na roho fulani hivi, ni kama kila mtu hataki mwenzie apite.
Mm. Yaani kuna kama makundi tuseme.
Yani wewe unapita njia yako, lakini unaweza kushangaa mtu amekuja ameziba njia yako, mpaka unajiuliza, sasa huu vipi?
Mm. Mm.
Mbona mimi napita zangu tu huku fresh, yeye mbona na njia yake kubwa tu, umeelewa?
Okay.
Yaani imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo ina maana wewe ukishajua watu wa namna hiyo unapambana, unadili.
Mm.
Wala usisikilize, wala usifanye nini.
Mm.
Yeah.
Tukija kwenye swala zima la mke, la ndoa na kila kitu. Tunajua kwamba watu ambao wametokea kuwa pamoja ama kuishi pamoja ama tuseme waliooana huwa wana kawaida ya kutunziana siri na kila kitu. Asa ni kwa nini wewe na Cecy vitu viko sana kwenye mitandao, mambo yenu ya ndani, unalizungumzia hilo swala?
Hapo sasa, hapo unatakiwa kuelewa
Mm.
mwanzilishi wa vuguvugu nani?
Okay.
Wewe umefuatilia mwanzilishi wa vuguvugu ni nani?
Na je, okay, inaweza kaa pia Cecy akawa ni mwanzilishi wa vurugu lote. Na je, ni sahihi wewe unapokuwa unamjibu vile kwenye mitandao? So kwamba ndio inaleta majibizano na
Ngoja. Yeye kwa nini iwe sahihi yeye kuongea?
Okay.
Kwa nini yeye, kwa nini dunia yote ya wanawake ulimwenguni na baadhi ya watu waelewe kwa yeye ana haki ya kuongea?
Mm.
Kwa nini mimi sina haki ya kuongea?
Si wanasemaga kwamba mtu akiongea hata kama jambo ambalo ni baya huwa unakaa kimya ili upepo lipite na upepo. Wanasema kwamba jibu la mjinga ni kumkalia kimya, si ndio? Waswahili husema hivyo. Sasa nataka kujua kwa nini uliamua na wewe kuingia live ukaongea kuhusiana na yeye.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Binadamu tunatofautiana.
Mm. Mm.
Kila binadamu anataka kuheshimiwa na kila binadamu hataki kuvunjiwa heshima.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kama na mabaya yako na wewe una mabaya yangu, basi wewe unatakiwa kurespect na mimi ni respect.
Mm. Tunziane. Mm. Mm.
Mimi ni mtu ambaye sio kama unajua watu wanapenda kuniona kama mimi ni mtata sana. Mimi sio mtata sana.
Mm. Mm-hmm.
Hata ukikumbuka kumbukumbu za nyuma, Nani ambaye alikuwa anakubali mabaya na matusi, kejeli za kila aina?
Mm.
Mimi nilikuwa nazibeba. Umeelewa? Nilikuwa nabeba kejeli ambazo sometimes najua kabisa ni kweli. Umeelewa? Nabeba. Tumeachana. Wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Lakini bado huyo unazunguka unaenda kunipiga miba kwa watu ambao unajua kabisa na ugomvi nao. Tuna tofauti. Umeelewa? Unaenda unaongea ambao basi haitoshi. Unaenda mpaka live. Kuna wengine ni asili, wengine yani vitu vingine sio ambavyo anavyoviongea sio kwamba vinaongeleka kwenye kamera, vingine viko behind the scene. Behind the scene ni vibaya zaidi, kwa sababu vinanitengenezea mimi mazingira ya kukosa sasa riziki.
kuliko vile ambavyo tunaviona sisi.
Umeelewa? Mazingira ya kuona sasa kama unatengeneza uadui sasa unakuwa ni mwingi. Huyo huyo uliokuwa unajua situation, ndugu yangu, yakiwa hajakufika utaniona mimi ni mjinga sana. Yaani utaniona ni mtu wa tofauti sana. Laiti ungekuwa kwenye situation hii nilionayo, nafikiri ungeongea zaidi ya hapo, kwa sababu unajua msiba ni ukiwa hujakufika.
Ukikufika ndo unajua.
Ukimwona mwenzio analia kuhusu mama yake mpaka anagaragara chini, unaweza kusema unaye sasa, mbona maagizo kama yamekuwa ni mengi sana huyu? Ndio sasa ndio ataulie hivi. Hujafiwa na mama yako wewe. Ngoja ufiwe na mama yako ndio utajua.
Okay.
Mimi pia na wazazi, mimi pia na watoto, mimi pia na watu ambao mimi pia na mwanamke, mimi na wakwe. Kila siku yani kwamba you if you want to be ex like you know ex like you know, yani kama Lukamba si eti kwamba eti ni eti Lukamba eti unamdogosha, unanidogosha mimi wewe. Wewe unanijua mimi nilipotoka wewe, unanidogosha kivipi? Mimi sio mdogo hivyo unavyoona.
Okay.
Mdogo ni wewe, mpaka unakata unapata nafasi yako ya kufanya vitu vyako nini na nini. Mimi na mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. So have respect.
Okay.
Usiniongelee ongelee tu ovyo ovyo tu ovyo ovyo kama kwa sababu tu unaweza tu, kwa sababu tu mwanaume ameumbwa na roho tu anatakiwa yeye avumilie. Na ndio maana tunakufa haraka. Kwa sababu vinyongo vinakuwa vimekaa sana kwenye sumu.
Oh, okay.
Of course sio jambo zuri la kuongea, sio jambo ambalo unatakiwa ujisifie, sio jambo zuri. Inatokeaga saa nyingine mtu unaona panic. Na mimi pia ni binadamu vile vile. Kuna muda mwingine na nyongo inajaa na mimi nafika na mwisho siku naongea. Na atakayenishauri, oh bana hiki na hiki sawa bana, fresh fresh. Ndio hivyo, ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu. Wewe kwani wewe ukishika 50 zako mara ngapi ndugu yangu si amenitishia mimi hapa, amejifanya ameondoka, wananifanyia vitimbu vikibao. Sasa mimi roho si roho hainiruki. Mimi ninachojua naonga nikisha date, nikishaamua ku move on, nime move on. Sasa watakaki kuniona nikiwa na raha, so huyo tu. Yaani watakaki kuniona nikiwa na raha. Nikiposti nyumba, maskini ya Mungu baba wa watu, nyumba mara niandikiwa RIP kwenye peji za mtoto wangu. Nauliwa ujue. RIP baba. Mtoto wangu anaandika page RIP. Hivyo vitu nyie mnaona ni vya kawaida tu, nyie mnaona mnachekelea tu, mnaona kabisa kama poa tu, si mwanaume. Umeelewa? Mimi wewe unajisikiaje kuona page ya mtoto wangu inaandika RIP baba yangu? Yaani wewe unajisikiaje?
Vibaya sana.
Kwa nini mimi ndio niwe nafanywa vitu vya namna hiyo, watu wanaona ni vitu vya kawaida tu? Mimi nikiongea ndio naonekana mimi oga ni mbaya. Kwa ni watu ni wananitafuta sana, wananitafuta kwenye engo. Imefika kwenye engo ambayo siwezi kukubali mtu anifanyie ubaya na mimi nimwangalie kwa wetu kwa wema. Yaani ni ubaya kwa ubaya. Hiyo ndio situation iliyofika. Ukitaka twende peace, twende peace. Kwa sababu watu wanataka advantage. Yaani watu wakiwa wanataka kufanya mambo yao, wana take advantage. Mimi nimepigiwa simu eti ananiambia simu ya kazi. Nauza nani? Mimi nikamshuti ex wangu. Mimi na akili zangu timamu nimeshindwa kushuti wasanii nikamshuti ex. Mimi nimeweka misimamo yangu kwamba bana ukitaka tufanye kazi ni hapa, ni hapa, ni hapa. Kwa hiyo mimi misimamo yangu niivunje, nikakushuti wewe. Alafu unaenda kutangaza mbele za watu, oh nimempa madili.
Okay.
Madili gani? Dili la kukushuti wewe. Hilo ni dili au ni kutaka kunitia brand yangu kutia brand doa? Hapo naweza nikakufanyia kwa wema na bado ukatoka ukaenda ukaongea na unaona? Hajiwezi, nimemshutisha mpaka nani, unawajua wanawake. Si unawajua? Unaanza ya nini? Wewe ume move on, una maisha yako. Endelea na maisha yako. Na mimi niache, usinipake ubaya, usinizungumzie ubaya kwa sababu ubaya mimi ninao mwingi ambao nimetulia nimekausha. Na mimi pale sijaongea chochote. Nilichokiongea ni ukweli tu, sijaongea chochote.
Lakini Lukamba, najua kwamba viatu ni vyako, nikijaribu kuvivaa vitakuwa kidogo ni vizito, ila wanasema kwamba unajua kuna ile kumjibu mtu.
Lakini inapoonekana ni kwamba ulikuwa unamjibu, yani imefika hatua mpaka sasa mnavuana nguo za ndani. Yani mnaanza kutupiana maneno ambayo ni huoni kama hiyo kidogo itakuharibia brand yako wewe, utashindwa kufanya kazi na watu?
Mimi kwa watu ninaoheshimiana nao wala haina tatizo wala nini, wala hainiharibii brand yangu yoyote. Hayo ni mahusiano, mahusiano ni tofauti na kazi. Mahusiano ni mahusiano na kazi ni kazi. Au ni maisha yangu, personal life.
Personal life.
Watu wasitaki kuchanganya vitu. Wewe kama wewe hutaki kunipa kazi, achana na mimi. Hiyo ni personal life, ni maisha yangu mimi. Kwani unafikiri kwenye mahusiano wangapi wanagombana kwenye mahusiano yao? Sio watu wanagombana kwenye mahusiano yao na watu unaweza kufikiri na mtu kama huyu mbona kama hana akili huyu. Lakini kumbe ni mtu ana akili zake timamu, ni maisha ya kawaida. Sasa maisha yangu eti mwingine anajifanya hakuna. Kama kazi unataka tufanye kazi, tunafanya kazi. Kwani mimi na wewe kwenye kazi pale wewe kwa nini mimi ni kwenye kazi mimi ni kufanya? Ina maana labda kama unataka kuleta ujanja ujanja, kama umenifanyisha kazi hutaki kunilipa hela, unataka tufanyeje? Tutakushtaki hata polisi. Tutakushtaki polisi, ilibidi kusema tutasema. Lakini kama wewe umenyooka, una ujanja ujanja, kwa nini wewe ufikirie kwenye ugomvi tu? Kwa nini unataka kufanya kazi na mimi uanze kufikiria kwenye ugomvi? Na maana it means wewe una tatizo. Wewe kama huna tatizo, unafanya kazi. Kwani mimi mbona nafanya kazi na watu ambao tunaheshimiana na watu wengi tu sana. Watu wengi sana tunaheshimiana.
Ushawahi kufanya kitu chochote kwenye maisha yako ukajuta kwa nini umekifanya?
Yes, of course.
Ni kitu gani? Kama tunaweza tukajua wote.
Niliwahi kwenda kwa mganga. Kwa mganga mzee. Nilikutana na mauzauza ya ajabu sana. Haya mambo ya mahusiano.
Kwa ulienda kwa mganga kwa ajili ya mtu akupende?
No, mimi siwezi kufanya hiyo vitu. Mimi natural, I'm natural, yani kabisa mimi na damu yangu natural ya kupendwa. Automatic. Yani nilienda kwa mganga, yani kipindi kuna seka seka kipindi nimeoa wake wawili. Sasa nimerudi nikachezewa drama mzee. Jamaa jirani yangu hapa akafika pale, nimefika pale akajifanya kama amefanyisha majini. Yaani uko sawa kabisa. Nikaona nini ananiambia, zinakuloga sana. Sasa nikasema wamekushikilia sana. Unajua yule mtu anakupa maneno azifu. Sio unajua zile. Sasa kutoka pale nikaona mazigaombo mengi. Unajua nimeenda tuenda kwa huyo mganga, mazigaombo yakawa ni mengi. Mwanangu jamaa amefanya vitu ambavyo yani unajua anakutolea machupa sijui nini kwenye chungu ambacho amekifunika hamna kitu juu ameweka, unaelewa? Sasa akanipa sasa nani hapa natakiwa sharti la kuchinja ng'ombe. Umeelewa? Nikasema basi poa, nitajipanga panga nini tuue hivi vitu na nini na nini. Unajua wanakutia maneno hivi vinakuweka ubaya nuksi vinakuwekea mama nani yani kama nyingi yani unajua ile yani hamna yani huwezi kumove, huwezi kufanya chochote nini, unaelewa? Basi mimi nikaona mbona kama imekuwa mtihani sana. Sasa mshikaji nilikuwa naogopa pale kwenye engo the way alivyokuwa na mazigarongo alivyokuwa anaonyesha vitu vinatoka. Sasa ameenda amepita kama wiki. Nikasikilizia. Mimi na tabia ya kusikilizia sana. Nikasikilizia. Sasa nilivyochelewa chelewa yule mganga akampigia simu yule dada alonipeleka. Bwana sasa mwambie sitokubali majini yapitia mtoto wangu. Nitaelekeza kwa mtoto wake. Hiyo ng'ombe inapatikana ipatikani. Unaelewa, itakiwa ng'ombe hapo. Sasa akasema asipotoa mpaka kesho kutwa linaua mtoto. Niliishi kwenye stress ya siku hizi tatu, nikabidi nimfuate mzee. Kama mzee bwana, mimi kuna kosa nimefanya 1 2 3 4 5. Mimi nimeenda kwa mganga nifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Wanataka ng'ombe, ndio sadaka, sasa hawezi mtoto wangu anakufa. Umeelewa? Mzee akaniambia sikiza nikwambie. Kati ya mtoto na baba yupi kafara yake ni kubwa zaidi? Nikasema baba. Akasema sasa wewe nenda kaambia hivi wanitoe mimi ili sasa vitu vikae vitu, unaelewa? Nikakaa nikasema ila mzee ni baili sana. Yaani unajua mzee wangu mimi alikuwa ni mchumi. Unajua ni mzee mchumi fulani mkoloni, yani anataka hela mpaka ujue mpaka uifafanulie, yani utasema sijui kitu gani. Unajua wale wazee wa hivyo. Kwa nikaona huyu mzee huyu ni ubaili. Anataka kukubali mimi mtoto wangu afe. Nikarudi. Sasa kuna muda nikikaa akaniachia maneno mawili akaniambia wewe unashindwa kumwamini Mungu wako.
Yaani wewe Mungu wako imefika hatua mpaka umwamini, unamwamini huyo mganga. Kati ya Mungu na mganga nani aliyemuumba mtoto huyo? Nikamwambia amemuumba ni Mungu. Simwamini Mungu wako. Mshtakie Mungu wako kwa ulichokifanya. Nikasema kweli bwana. Mimi nikaenda nikasali. Ndio kitu ambacho nilikuwa nalala hivi, nikiangalia hivi najiuliza sasa ni mama mtu namwambiaje?
Unanikijuta.
Unaelewa, mtoto unamwambia, yani unaona kila nikiangalia, kwa hiyo nilijutia sana, nikasema mimi sitaweza kufanya vitu vya kipumbavu kama tena vya namna hiyo. So ni kitu ambacho huwa nakijutia sana na nilikiongea kwa sababu ili at least wajue kabisa kitu gani kilitokeaga na nilifanya for mistake. Basi tu stress za mahusiano huko na huko yani.
Yeah. Kwa kumalizia swali la mwisho, wasanii wengi tunaona sasa hivi wanatoa EP na tour. Tutarajie nini kutoka kwako?
Mimi nataka nitoe EP. Kuna album kwanza bado.
Ah, okay.
Album bado na pambana sana nitoe EP. Tatoa very soon kwa sababu hapa nimetoa nyimbo ya inaitwa Dua na video yake naiachia hapa soon. So nafikiri mpaka mwakani mwezi wa ngapi ngapi, lakini sasa hivi napiga back to back. Kila mwezi nakuwa naachia ngoma.
Ah, okay.
Naachia ngoma, naachia ngoma, naachia ngoma. Mpaka tufike mwezi wa 5 ndio nitakuwa nishatoa EP inshallah.
Nishatoa EP yako inshallah. Unakizungumzaje chakula chetu kwa siku ya leo?
Chakula ni kizuri sana, nashukuru sana, mimi nimeshiba, nimeamua nicheze kwanza na diet kidogo, nile paja moja hivi nashushia na indi hapa baadaye hapa natulia. Juice nini, safi, very nice.
Mashabiki zako hapa wanakuangalia kupitia Twende Jikoni, una neno gani la kuwaambia?
Neno la kuambia wote wanaonishabikia na wote ambao kwa namna moja au nyingine walikwazika na kauli zangu ambazo nilikuwa nimezizungumza kwenye mitandao. Mimi naomba waniwie radhi, wanisamehe sana. Nilikosea sana na ni vitu vinatokea kama binadamu wengine. Wanakosea, wanateleza, wanaweza kufanya hiki. Haimaanishi kwamba ndo niko hivyo, ndo na tabia hizo, hapana. Mimi ni kijana ambaye huwa niko humble sana. Napenda sana watu, napenda sana kuishi na watu vizuri. So sipendagi ifike sehemu, ifike muda tu, yani anza kuonekana, yani kama unaonekana kama ni mtu wa ajabu fulani kwenye jamii.
Ndio.
So iko kitu naombeni sana, keep supporting kwa atakayeweza, asante sana.
Mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi cha Twende Jikoni tukiwa na Lukamba, na leo tumekula orange chicken wetu hapa na viazi vyetu pamoja na muhindi ambao anaumalizia kwa sasa hivi, na tumejifunza mawili matatu na tumeyajua mawili matatu ambayo tulikuwa hatuyajui kupitia Lukamba.
Orange chicken fulani Of course.
Na kama ilivyo ada yetu, nimevalishwa na Stara Corner, iko pale Magomeni kanisani. Wanasemaga kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine.
Kingine
Mpaka hapa hatuna la ziada la kusema zaidi ya kwaherini.
Zaidi ya kusema kwaherini, tunaongeza na juisi ndugu zetu mashabiki. Unaona kama uko BNZC ni kama sasa si ushamaliza kipindi.
Bye bye.
Juisi ya nini sasa?